Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Emmanuel Zakaria Abuya, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru kwanza kwa kujitokeza hapa ofisi za chama, lakini kubwa zaidi sisi tumewaitia hapa, mimi kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, tumewaita hapa ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma tukiwa na dhumuni mahususi la kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Msomi Samia Suluhu Hassan kwa kuwaona vijana wa Kitanzania kwa kuturejeshea mikopo ya asilimia 10 ambayo mikopo hiyo inatolewa kwa kundi la vijana, wakina mama, lakini na watu wenye ulemavu. Kipekee kabisa mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya vijana wote wa mkoa wa Kigoma kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu mikopo hii hapo awali ilikuwa inatolewa, lakini ilikuwa inatolewa kwa mifumo ambayo haikuwa mizuri, kwa maana kwamba vijana wengi walikuwa hawafikiwi na mikopo. Yaani inamaanisha kwamba walengwa walikuwa hawapati mikopo. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa vijana kujiajiri, ameona ni vema kubadilisha mfumo wa kutoa hiyo mikopo ili mikopo hii tuwe tunaipitia kupitia mfumo wa benki. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii ndio dhana ambayo Mheshimiwa Rais anaionyesha kwa vitendo ya kutaka vijana wengi wa Kitanzania wapate ajira. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee kabisa niwaombe vijana wenzangu mkoa wa Kigoma tujitokeze kwa wingi sana kuchangamkia fursa za hii mikopo. Na tumepata bahati sana mkoa wa Kigoma miongoni mwa halmashauri 10 za mwanzo kabisa ambazo zimeteuliwa kama sehemu ya darasa au halmashauri ambazo zitakuwa za kwanza kabisa, na sisi mkoa wa Kigoma kupitia halmashauri yetu ya manispaa ya Kigoma Ujiji kupata fursa hii. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu sasa tujitokeze kwa wingi, maana ni kwa muda mrefu tangu mikopo hii ilipokuwa imesitishwa, vijana walikuwa wakija ofisini mara nyingi sana kutuulizia ni lini mikopo itarudi. Sasa kupitia usikivu wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ameona ni vema mikopo hii irudi kwa wakati mwafaka ili vijana wenzetu wanufaike. Si hivyo tu, kwa sisi wa vijana wa mkoa wa Kigoma au wananchi wa mkoa wa Kigoma tuna kila sababu nyingi za kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuleta miradi mingi ya maendeleo katika mkoa wa Kigoma. Hivi sasa, ndugu waandishi wa habari, ukija mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kigoma umefunguka sana. Tumepata miradi mingi sana ya maendeleo kwenye miundombinu, afya, elimu na kilimo na sehemu nyingine nyingi sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Rai yangu kwa vijana wenzangu, tujitokeze tukachukue mikopo, lakini tukumbuke hii mikopo ni lazima tuitengenezee mfumo mzuri wa marejesho ili vijana wenzetu wa Kitanzania wengine waweze kunufaika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi.